A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ama hadithi zetu za leo tutaunganisha hadithi mbili pamoja au tatu insha Allah. Anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, amesema tasaharu, kuleni daku, yani chakula cha usiku. Fa inna fi suhuri baraka, hakika kule kula daku au katika chakula cha daku kuna baraka. Imepokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza hapa, angalau mtu ale sahur kabla ya kuanza kufunga, na sahur itakupa nguvu ya kuweza kufunga mchana, kwa sababu ni muda mrefu kukaa na kiu, muda mrefu kukaa na njaa, itakudhoofisha mwili na hata kufanya ibada inakuwa ni ngumu. Ndipo Mtume akatuhimiza hapa ya kwamba tasaharu, kuleni daku, kuleni chakula cha daku, hakika katika hicho chakula cha daku kuna baraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, hadithi iliyopokelewa na Amr bin al-As, Allah awe radhi naye, akisema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari, yani kinachotofautisha kati ya funga yetu sisi Waislamu na funga ya waliotutangulia waliopewa vitabu Mayahudi na Manaswara ni chakula cha daku. Yani wao waliotangulia walikuwa hawana chakula cha daku, walikuwa wakifunga hivyo hivyo, hawaamki usiku kula daku. Uislamu ulivyokuja ukaweka chakula cha daku, kikawa ndio kinachotofautisha kati ya funga yetu na funga ya Ahlul Kitab. Na hadithi nyingine kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu akisema tasaharna ma'an nabii sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila salati qultu kam kana baina al-adhana was-sahur qala qadru 50 aya, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Zaid bin Thabit, Allah awe radhi naye, kwamba tulikula daku pamoja na Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, kisha akaondoka akaenda kuswali swala alfajiri. Anasema Anas, nikamuuliza kulikuwa na tofauti kiasi gani kati ya adhana na daku? Akasema kiasi cha kusoma aya 50. Yani adhana ya kwanza ndiyo adhana ambayo inazuia ama inaamsha wale waliolala kuamka kula daku, na wale walikuwa kufanya ibada ya usiku waweze kuacha ili kujitayarisha kula daku na kujitayarisha katika swala ya alfajiri. Kwa hivyo adhana ya kwanza na ya pili, tofauti iliyokuwa pale ni kiasi kidogo cha kusoma aya 50 kwa kisomo cha kawaida. Kwa hivyo daku si saa 5 ya usiku, daku si saa 6 za usiku, bali daku inataka asubuhi. Ukishakula daku moja kwa moja unaenda kuswali alfajiri, kisha uendelee na shughuli zako, uendelee na saumu yako. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala mtu asiseme bwana, mimi bwana najiweza, nina nguvu, nikishakula saa 2 ya usiku basi nafunga mpaka kesho yake. Tufate sunna, tuhuishe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kula daku kabla ya kuanza kufunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.